Wapendwa watazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze na sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa watazamaji wetu, leo tuongelee juu ya maaskofu wasaidizi ambao wana majimbo ya heshima, lakini tugusie hasa kwenye matukio ambayo yametukia hivi karibuni katika jimbo kuu la Dodoma, ambapo tulimpata askofu mpya msaidizi, Askofu Wilbrod Kibozi, kama tunavyoona Askofu Wilbrod Kibozi, na vile vile kule Mbeya ambako tumempata askofu msaidizi Godfrey Jackson Mwasekaga, ambayo ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 5. Sasa tuongelee hawa maaskofu wanapatikanaje na hawa maaskofu wawili hawa ni akina nani na liturujia yake inaendaje? Kwa hiyo tunaliongelea katika mtazamo wa kiliturujia zaidi. Kwanza, maaskofu hawa wanateuliwa na Baba Mtakatifu, na ningependa leo tuzione vile vile barua zao za uteuzi hawa maaskofu wawili. Tuanze na barua ya uteuzi ya askofu huyu msaidizi wa jimbo la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Anayefanya uteuzi ni Baba Mtakatifu, na barua yenyewe ya uteuzi inasomeka hivi: Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Wilbrod Henry Kibozi kutoka kwa makreli wa jimbo kuu la Dodoma, uliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo hilo hilo na kuteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Zalata. Salamu na baraka. Mtu mwaminifu anayesikiliza maneno ya Bwana kwa bidii maradufu na kutenda, anafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ilinyesha juu ya jengo na mafuriko yakaja, huku pepo zikivuma na kuvuma kwa kasi kubwa, bila kuleta uharibifu, kwa sababu nyumba hiyo ilijengwa juu ya mwamba unaomwakilisha Kristo mwenyewe. Tunasoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 24 hadi ya 25. Tukitafakari juu ya upya wa upekee wa imani ya Kikristo katika mfano huu wa kiinjili, tunaimarishwa katika wajibu wetu wa kubeba mizigo ya kanisa la ulimwengu wote, na tunataka kwa furaha kuonesha upendo na ushuhuda kwa ndugu zetu katika uaskofu, hasa kwa wale ambao wameelemewa na majukumu yao waombapo msaada. Kwa vile Mhashamu Ndugu Beatus Kinyaiya wa shirika la Wakapuchini, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, aliomba apatiwe askofu msaidizi ili aweze kutoa vizuri huduma ya kichungaji ya kundi lake, tuliamua kulikubali ombi lake. Lakini jukumu hili lilionekana kukabidhiwa kwako, mwana mpendwa, kwa maana ndani yako vinaonekana vipawa muhimu vya akili, Talanta na ustadi wa uchungaji. Kwa hiyo, kwa ushauri wa dikasterio ya uinjilishaji, tunatumia mamlaka yetu ya kitume kukuteua wewe kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Zalata, na wakati huo huo tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu tajwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za kanisa. Kabla ya kuwekwa wakfu kwa daraja ya uaskofu ambayo utaweza kupokea nje ya mji wa Roma kutoka kwa askofu wa Kikatoliki utakayemchagua, itakubidi kukiri imani na kula kiapo cha utii kwetu sisi na waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni na sheria za kanisa zilizowekwa. Mwisho, tunakusihi sana mwana mpendwa, utoe usaidizi mkubwa kwa askofu wako pamoja na makreli na watu wa Mungu kwa bidii, huku ukikumbuka kila siku maneno ya dhahabu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Huo pekee ndio mnara ambapo matunda ni ya milele, ambapo dhahabu za milele hupumzika. Imetolewa Roma Laterani siku ya 12 ya mwezi Februari katika mwaka wa Bwana 2024, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu Francisco. Basi hiyo ndio barua ya uteuzi ya Askofu Wilbrod Henry Kibozi. Kwa hiyo ameteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Zalata pamoja na kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Mara kwa mara tunasahau kwamba maaskofu wasaidizi wana majimbo yao ya heshima. Tunamtaja tu kwamba askofu msaidizi. Mfano tumezoea askofu msaidizi Stefano Musomba wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini yeye ana jimbo la heshima. Kwa hiyo ni vizuri kuanzia sasa tunapopata mafundisho haya tuwataje maaskofu hao wasaidizi pamoja na majimbo yao ya heshima. Kwa hiyo tunapomtaja Askofu Wilbrod Henry Kibozi, tusiseme tu ni askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Tuseme Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu wa heshima wa jimbo la Zalata, pamoja na askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Tuwe tunamtaja namna hiyo. Hiyo ni barua ya uteuzi ya Askofu Henry Kibozi. Vile vile tuangalie na sasa barua ya Askofu Godfrey Mwasekaga. Naye barua yake ilikuwa inasemaje? Hiyo barua ya uteuzi. Barua yake kutoka kwa Baba Mtakatifu inasema hivi: Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Godfrey Jackson Mwasekaga, kutoka kwa makreli wa jimbo kuu la Mbeya na hadi sasa wakili wa askofu, uliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo hilo hilo na kuteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Thuburbo Ndogo. Salamu na baraka. Bwana alifanya hivyo kwamba kulikuwa na 12 pamoja naye na kwamba aliwatuma kuhubiri. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 14. Kuwa na Yesu kuna andamana na utume hivi kwamba vyote pamoja hupumua pumzi moja, kwani kuwa karibu na Kristo kwa asili huongoza wanafunzi wake kwa ndugu zake ili kuwapa furaha ya Injili. Kuwa na Yesu ndiyo utume wenyewe. Tukitafakari jambo hili na kujibidisha kuwasaidia wachungaji ambao Wamefanya kazi nyingi sana. Tunataka kuwateua wachungaji waaminifu na wachapakazi ili kutekeleza huduma ya kitume yenye umuhimu mkubwa zaidi. Kwa vile Mhashamu ndugu Gervas John Mwasikabila Nyaisonga, askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya, ameomba apate askofu msaidizi, tumekubali ombi hili kwa furaha. Na kwa kuzingatia karama, kipaji, busara na fadhila zako, tunaona unafaa kufanya kazi hii muhimu. Kwa hiyo, kwa ushauri wa dikasterio ya uinjilishaji na kwa mamlaka yetu ya kitume, tumekuteua wewe kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya, na wakati huo huo umeteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Thuburbo Ndogo kwa mujibu na kanuni za sheria za kanisa. Utaweza kuwekwa wakfu katika daraja ya uaskofu nje ya Roma kutoka kwa askofu Mkatoliki utakayemchagua, ukizingatia kanuni za kiliturujia. Lakini kabla ya hayo, sharti ukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kulingana na sheria za kanisa. Hatimaye, mwana mpendwa, tunakusihi umsaidie askofu wako mkuu kwa uaminifu mkubwa, pamoja na kuwatumikia watu na makreli kwa bidii jinsi uwezavyo. Kwa maombezi ya Mama wa Mungu, tunamwomba Roho Mtakatifu aimarishe kazi yako kwa baraka za kiroho na akujalie kuwa mhubiri wa Injili na kutambulika hasa katika huduma kwa maskini. Imetolewa Roma Laterani siku ya 9 ya mwezi wa Machi katika mwaka wa Bwana 2024, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu Francisco. Hiyo ndio barua ya uteuzi iliyomteua askofu Geoffrey au Godfrey Jackson Mwasekaga. Kama tulivyoona kwa mwenzake Wilbrod Kibozi na huyu Mwasekaga, wote wana majimbo ya heshima. Wilbrod akiwa ni askofu wa heshima wa jimbo la Zalata, na Godfrey Mwasekaga akiwa ni askofu wa heshima wa jimbo la Thuburbo Ndogo. Kwa hiyo wote wana majimbo yao ya heshima. Sasa tuwaone kidogo huyu Kibozi pamoja na askofu Mwasekaga. Hawa ni akina nani? Walikuwa nani kabla hawajateuliwa? Mhashamu Wilbrod Henry Kibozi kabla hajateuliwa kuwa askofu alikuwa padre wa jimbo Katoliki la Dodoma. Alizaliwa Aprili 30 mwaka 1973 huko Lumuma, Dodoma, na alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 9 ya mwezi Julai ya mwaka 2010, na alipewa daraja hilo kama padre wa jimbo Katoliki la Dodoma, na alichaguliwa kuwa askofu wa Zalata kama tulivyoona kwenye barua, na askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma tarehe 12 ya mwezi Februari ya mwaka wa 2024. Na tarehe 11 Mei mwaka 2024 saa za jioni alisindikizwa kwenda katika kanisa kuu kule Dodoma ili kuanza ibada za kukiri imani pamoja na kula kiapo cha uaminifu. Ibada hiyo kama nilivyosema ilifanyika tarehe 11 Mei jioni. Kwa kawaida ibada au maadhimisho ya uaskofisho yanatanguliwa na ibada ya masifu ya jioni, ambapo ndani yake kunakuwa na kula kiapo cha uaminifu pamoja na kukiri kanuni ya imani. Na kwa kawaida kwa askofu msaidizi tunapofika kanisani anaingia moja kwa moja mpaka altareni, na mnapokuwa altareni pale, kabla ya masifu kuanza, Balozi wa Baba Mtakatifu atamtambulisha huyu askofu mteule. Kama tunavyoona katika vitabu hivi, vijitabu vidogo hivi, imeandaliwa ile ibada nzima ya masifu ya jioni pamoja na ibada ya kuwekwa wakfu kesho yake. Kwa hiyo anaanza pale kwa kutambulishwa na Baba Mtakatifu, na utaratibu wote kwa wale ambao walibahatika kuchukua hivi vitabu vya mwongozo, hata ule utambulisho wa balozi wa Baba Mtakatifu upo katika vitabu hii. Na utambulisho ule unasemaje? Unasema hivi: wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, waheshimiwa mapadri, watawa, waamini wa Jimbo Kuu la Dodoma, ninayo furaha kubwa kuwajulisheni kwenu kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco, kwa neema ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu na pia kwa sala zenu, amemteua Padri Wilbrod Henry Kibozi kuwa askofu wa heshima wa Jimbo Katoliki la Zalata na pia kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Kwa hiyo alitambulishwa kwa utambulisho huo, na baada ya hapo watu watatikia tumshukuru Mungu. Na baada ya utambulisho yanaendelea masifu yale ya jioni, zaburi zitaimbwa na somo litasomwa, na baada ya somo yatatolewa mahubiri au tafakari fupi. Na kule Dodoma aliyefanya tafakari hiyo alikuwa ni askofu wa Singida, Askofu Mapunda kutoka Singida. Na baada ya homilia ile fupi, Mhashamu Askofu Kibozi alikiri kanuni ya imani, na baada ya kukiri kanuni ya imani, katika kanuni ile wanaweka sahihi yeye pamoja na wale askofu wanaomsindikiza. Na baada ya kukiri kanuni ya imani, basi inafuata kiapo cha uaminifu, anakiri na kimaliza anaweka sahihi katika kile kiapo alichokiri. Na wale maaskofu waliomsindikiza wanaoshuhudia kiapo hicho nao wanaweka sahihi zao. Na baadaye basi masifu yanamalizika, na kesho yake inafuata sasa ile ibada ya kuwekwa wakfu ambayo inafanana na ya maaskofu wengine wa majimbo. Na tumuone na huyu Askofu Mwasekaga naye ni nani? Kabla ya uteuzi wake ni nani? Alikuwa nani? Kabla ya uteuzi wake, Askofu Geoffrey Jackson Mwasekaga alikuwa ni padre wa Jimbo Kuu la Mbeya na alizaliwa tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 1976 huko Kyela, Mbeya, na alipewa daraja takatifu ya upade tarehe 14 Julai mwaka 2005 huko Mbeya, na alichaguliwa kuwa askofu wa heshima wa Jimbo Katoliki la Tuburbo Ndogo na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya tarehe 9 ya mwezi Machi mwaka 2024. Mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2024 kuelekea saa za jioni, waamini wote walialikwa kuingia katika kanisa kuu la Jimbo Kuu la Mbeya, kanisa la Mtakatifu Antoni wa Padua, kwa ajili ya masifu ya jioni na madhehebu yale ya viapo ya kanuni ya imani pamoja na viapo. Kwa hiyo ndani ya adhimisho lile la jioni aliweka kiapo. Kwanza alikiri kanuni ya imani ambayo kwa Kilatini tunaita Professio Fidei, na kula kiapo cha uaminifu ambayo kwa Kilatini tunakiita Insurandum Fidelitatis. Na baada ya kukiri kanuni ya imani na kula kiapo cha uaminifu, vyote hivyo viwili aliweka sahihi yeye pamoja na wale maaskofu waliomsindikiza. Na tarehe 26 ambayo ni Dominika iliyopita, basi kumbe ndipo alipowekwa wakfu kwa daraja ya uaskofu. Swali la kujiuliza ambao watu wengi wangependa kujua, ndio maana leo ningependa kuongelea hawa maaskofu wawili hawa ambao ni wasaidizi.
Jambo la kwanza, maaskofu wasaidizi kwa kawaida kwa utamaduni wa kanisa anapewa jimbo la heshima kama tulivyosema. Askofu Kibozi amepewa jimbo la Zalata na Askofu Mwasekaga jimbo la Tuburbo Ndogo. Na vile vile kama tumefuatilia, anapowekwa askofu wa jimbo, yale maasifu ya jioni kunaanza na madhehebu ya kukabidhiwa kanisa, yanaanzia nje ya kanisa. Askofu yule wa jimbo anapewa ufunguo wa kanisa, anafungua kanisa, halafu anapewa maji ili aweze kuwabariki watu wake wale anaokabidhiwa. Lakini kwa askofu msaidizi hakuna madhehebu ya kukabidhiwa kanisa, kwa sababu tayari kanisa lile liko chini ya askofu wa jimbo. Kwa jimbo la Dodoma lilikuwa tayari chini ya askofu mkuu Beatus Kinyaiya, na jimbo la Dodoma, la Mbeya lilikuwa tayari chini ya Askofu Gervas Nyaisonga. Kwa hiyo hakukuwa na madhehebu ya kukabidhiwa jimbo au kukabidhiwa waamini. Ndio maana wakati wa maandamano tuliandamana moja kwa moja mpaka altareni, ndipo akatambulishwa na Baba Mtakatifu, balozi wa Baba Mtakatifu, na kukabidhiwa ile hati ya uteuzi. Ni namna hiyo. Najua watu wengi wana maswali mengi kuhusu haya. Tutaendelea kwa wale ambao wangependa kuuliza maswali, huaga kipindi chetu baadaye tunakirusha kwenye YouTube. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, tutakuomba uulize kwenye YouTube na kucomment. Kama una comment zote utaweza kucomment kwenye YouTube. Na vile vile vipindi vyetu, makala hizi tunaziandika kwenye magazeti yetu, gazeti letu la Tumaini. Kama utakuwa na swali lolote, basi usisite kuuliza au kuniandikia message. Na vile vile makala zetu tunazitoa katika gazeti la Kiongozi. Basi usisite kufuatilia makala zetu. Na madhehebu haya yanapoenda yakifika mwishoni, kwa kawaida maaskofu hawa wanaenda kuwabariki watu. Kwa hiyo watapewa fimbo zao, wataenda, watazunguka, watawabariki watu. Lakini tofauti nyingine ambayo iliyopo kati ya askofu msaidizi na askofu wa jimbo, mwishoni mwa ibada askofu msaidizi anabarikiwa na yule askofu anayeongoza ibada. Anaenda mbele ya altare, basi anapokea baraka ili aweze kwenda kutumikia vizuri. Lakini ikiwa ni askofu mwenyewe wa jimbo aliyewekwa wakfu, yeye mwenyewe ndio anayewabariki watu wake. Lakini basi tutambue kwamba huyu ni msaidizi, anafanya kazi kumsaidia askofu wa jimbo. Wapendwa, natumaini tumepata mengi juu ya maaskofu hawa wasaidizi na maaskofu wa heshima. Wito wangu kwa mapadri na waamini wote, tunapowataja hawa maaskofu wetu wasaidizi, tusiseme tu ni askofu msaidizi, tukumbuke na kutaja jimbo lake la heshima. Askofu Wilbrod Kibozi ni askofu wa heshima wa jimbo la Zalata na ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dodoma. Tukumbuke tunapomtaja tuyakumbuke hayo. Na Askofu Godfrey Mwasekaga naye ni askofu wa heshima wa jimbo la Tuburbo Ndogo na ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya. Tukumbuke kutaja majimbo yao ya heshima. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kufuatilia vipindi vyetu. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Mungu aendelee kuwabariki. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.